Mtazamaji wa Hello Media, hii ni cloud ya watu ambayo imetokea hapa maeneo ya Jeshini, almaarufu kwa maana hiki ni kiwanja ambacho watu wanakutana sana kwa ajili ya kuweza kuja kufurahi siku hizi za sikukuu. Lakini pia leo tutakuja kuzungumza na wafanyabiashara, pengine sikukuu kama hizi wanatumia vipi fursa kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato, na sio wafanyabiashara tu, baadhi ya familia kutokea viwanja hivi vya manispaa Mtwara Mikindani, lakini pia mkoa wa Mtwara kwa ujumla, wamekuwa wakiwa na tamaduni ya kuweza kukutana hapa kwa ajili ya kuweza kurefresh wakati huu wa sikukuu. Kwenda kuwasikiliza wafanyabiashara, lakini pia baadhi ya familia namna ambavyo wao kama wao wanafurahia sikukuu. Mimi naitwa Haruni William wa Hello Media.
Kazi zinaenda tu fresh mwanangu, biashara uhakika mwanangu. Maokoto ya kutosha, si unaona kama hivyo wateja. Mwanangu hamna noma mwanangu.
Tu kwa kweli nashukuru Mungu, kama siku za sikukuu hivi biashara tunafanya, tunatoka na 70,000, sio mbaya, 300 tunatoka na 70, tunashukuru Mungu kwa kweli. Ni sehemu tulivu, watoto wamejaa.
Mimi naitwa Kasimu Rajabu Muhammad. Nimejisikia faraja kwa sababu hata ukiangalia hapa pametulia, pana ulinzi mzuri, na ukikaa hapa unaona tu mwenyewe jinsi yani kila mtu anacheza kwenye pati yake. Kwa hiyo hichi ndio kimenifanya mimi nije nitulie hapa na utulivu ambao naupata huu hapa. Kwa sababu nimetoka nyumbani kwa ajili ya kufuata utulivu. Na utulivu umepatikana inshallah. Dangu kutoka na familia. Hii nimetoka Newala, sawa, nimekuja hapa kwa ajili tu ya kuenjoy.
Kwa majina naitwa Leticia Godfrey na kama eneo ya Kiangu. Nimekuja maeneo ya bichi kwa sababu kwanza ni sehemu ambayo tulivu, ni sehemu changamfu, sehemu ambayo ni relax na ni mzuri sana hasa kwa watoto wadogo. Ninachowaambia wazazi wenzangu ni kwamba wasiogope kuwaleta watoto huku, kwamba ni sehemu ambayo ni mbaya, sehemu ambayo ina watu wengi. Hapana, ni sehemu ni mzuri sana kwa watoto kurelax, kurefresh mind zao. Kwa hiyo naomba wazazi wasiwaache watoto nyumbani, wawalete huku wapate kucheza na watoto wenzao.